Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya huyu Privaldinho kuwa amezungumza hapa ujumbe mrefu kweli kweli. Ametaja sura nne za Zuchu. Huyo ni digital manager wa pale Yanga, digital manager wa Yanga, ambako amemposti Zuchu na kusema sura nne za Zuchu. Sikuwahi kukutana na huyu binti Zuchu, lakini nilipoonana naye nimekutana na sura nne tofauti. Sura ya kwanza, mwanzo nilipomuona akiwa anajiandaa na show, alikuwa anasali mno, hakuwa ametulia kabisa. Wakati wengine wanashauku, yeye alikuwa anasali tu. Bila shaka ni binti ambaye amelelewa kiimani na mama yake Khadija Kopa. Sura ya pili, nidhamu. Kabla ya show backstage, ukiachana na kusali, hakuwa na amani kabisa. Niligundua kuwa hakutaka kuonesha kuwa anajiamini kupitiliza. Ni kama alikuwa anatoa somo ya kuwa na nidhamu ya kazi. Hakutaka kuonesha waliomzunguka kuwa anakwenda kufanya kitu cha kawaida au alichozoea. Alitengeneza sura ya pressure kwa kila mtu ili kuzidisha umakini. Hakuna mazoea na kazi. Aliweka sura ya hofu kwa kila aliyemtazama. Sura ya tatu, unyenyekevu. Baada ya kumaliza show nilibahatika kwenda backstage, nilikutana naye akiwa anaongea na mume wake kwa simu. Bwana, alikuwa na sura ya unyenyekevu sana. Muda wote alikuwa anaitikia tu asante mume wangu, alhamdulillah. Alikuwa anaitika tu, hasemi kitu. Nitegemea ajivunie kwa kila alichokifanya au amwelezee mume wake kuwa ametisha sana. Si unajua tena mtu unapofanya jambo zuri lazima tuelezee hisia zetu, lakini kwa Zuchu haikuwa hivyo. Hapa aliruhusu ahukumiwe kwa kazi yake na sio ajielezee. Sura ya nne, hana makuu. Pale backstage tulipokuwa tunamhoji, muda wote alikuwa anashukuru tu waliomzunguka. Kila pongezi tuliyompa hakuzipokea, alipeleka kwa kina Kim Kyando, Shamira Mshangama na madancers. Hakutaka kupokea mwenyewe pongezi. Hata baada ya interview yetu, Zuchu alishangilia chumba kizima kiasi kwamba ulikuwa huwezi kujua Zuchu ni yupi na dansa ni yupi. Na yani kwa kifupi anaishi vizuri na vijana wake. Nidhamu, juhudi na unyenyekevu. Asante Zuchu kwa historical performance. Baada ya kuwa amezungumza hivyo mchizi, maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba ulitisha sana Zuchu, umefanya kitu kizuri sana, ubunifu safi. Mimi ni Yanga lialia, lakini tamasha letu lilipoza sana. Binafsi jana nilipewa tiketi ya bure na mshukuru mama. Maelezo marefu sana mwanangu, mbona kama tunamtetea sana, kwani si yameisha? Huyu anasema kwamba alikuwa anasali vipi na zile rasta. Huyu anasema kwamba midume jana imeimbishwa hani. I'm proud of her. She is so talented. That is our queen. Huyu anasema sura ya tano mnafiki, sura ya sita aliwaita nyie hani. Huyu akaja akasema maelezo marefu mengi. Huyu anasema kwamba kawaambia mzime mataa, lakini bado akabadilisha mavazi mpaka mara nne, lakini bado tamasha limedoda. Huyu anasema kwamba nampenda, utasema nimemzaa mimi, mashallah. Huyu anasema Zuchu akawe kimoja moto. Huyu anasema kwamba I'm not from Tanzania, lakini kuanzia leo mimi ni Yanga fan kwa sababu ya Zuchu. Huyu anasema kwamba lilikuwa safi sana, aliburudisha sana ise. Nampenda sana Zuchu mimi jamani, mpaka najishangaa. Mwanaume kumsifia mke wa mtu nao ni udhaifu mkubwa sana. Huyu anasema mwanamke, mtoto wa kike, msichana na mlimbwanda. Huyu anasema siku ya Yanga Day tulipigwa. Sura ya kugombanisha wafanyakazi wenzie mbona haujaiweka? Huyu anasema uchao ukizidi sana hata upendezi. Huyu anasema kwamba Zuchu ni mwanamke wa shoka safi sana, WCB wapo vizuri. Kama bado upo online njoke, Allah kuzidishie kila la heri inshallah. Zuchu akulinde na husda za wanadamu, akuzidishie riziki, amen. Huyu anasema wanawake wanapongezana. Huyu anasema mimi ni Yanga ila nakasirika sana watu kusema uongo. Kwa sababu kwamba wewe usiseme ukweli bwana. Huyu anasema kwamba huna lolote wewe, kwani si ameshalipwa au mkataba umeisha, mbona hotuba nyingi? Huyu anasema kwamba tutengenezee mashine, tunatengeneza mashine za kufulia. Okay.
Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu anasema kwamba anasema Mbosso Khan Mad Max hahitaji maelezo mengi. Huyu anasema kaimba nini zaidi ya kuharibu kabisa, bora Manara. Huyu anasema tunaomba mpe na kadi ya wanachama kabisa. Ukitaka kujua ngoma ngumu angalia wanao sifia performance ni akina Kamwe, Privaldinho, Aliwata ni Abdul Aziz, Kevo ndo utajua hujui. Huyu anasema kwamba anyway, kuna miungu mingi. Huyu anasema kwamba yani show mbovu, siku ya wananchi imekuwa mbaya sana, hakuna jipya. Anasema nyie bado kabisa kwa hizi kazi. Huyu anasema kwamba sasa mtu anaongea na mume wake, wewe unasikiliza nini? Huyu anasema kwamba sema unalazimisha kutuaminisha. Huyu anasema kwamba she is so kind. Mimi huwa nashangaa kwa nini watu wanamchukia, but for me nampenda sana. Mjomba mke ame kuacha nini au ndo chawa Promax. Sura ya 5, huyu dada ana roho nzuri sana na sio binafsi. Huyu anasema kwamba mnaweza kuandika makala marefu sana kuhusu kazi za wasanii, lakini sio utendaji mbovu wa serikali. Anasema kwamba ikifika hatua ya utendaji mbovu wa serikali mnaandika kinyume chake. Natamani ungeandika malala kama hii lakini akasema makala kama hii kwa ubovu wa serikali na taifa letu. Yeye anasema kwamba ila alivyoenda kuimba Simba Day ile haya maneno yako hukuiandika ndio ujue kuwa wewe ni ndume la kuwili mnafiki Promax.